Afrika na kalamu ya maajabu.
Katika jiji kubwa lililojawa na kelele na mashindano ya maisha, aliishi kijana mmoja aitwaye Afrika. Tangia akiwa mdogo, ndoto yake pekee ilikuwa ni kuchora. Hakuwahi kuona furaha kubwa kuliko kushika penseli na karatasi, kuumba picha ambazo akili yake ilibuni. Hata alipopevuka kuwa kijana, hakuwahi kuacha ndoto hiyo. Aliishi kutokana na kazi ya uchoraji, akipambana kila siku ili kulipa kodi na kupata chakula. Lakini maisha hayakuwa rahisi. Afrika alikuwa maskini, akilala mara nyingine njaa. Hata hivyo, ndani ya moyo wake alibaki na imani kubwa kwamba kipaji chake ndicho kilichopewa na Mungu kama njia ya kufikia ndoto zake.
Kukutana na viumbe vya ajabu.
Siku moja jioni, baada ya kazi, alipokuwa akitembea mitaani, Afrika aliona mwanga hafifu uking'aa kona ya giza. Aliposogea, alishtuka kuona viumbe wawili wa ajabu sana, sura zao zikiwa si za kibinadamu, macho yao yakimetameta kama nyota na mavazi yao yakionekana kana kwamba yametoka ulimwengu mwingine. Kwa mshangao, Afrika akatoa simu yake haraka kupiga picha. Simu ilipotoa mwanga, viumbe wale walishtuka, wakagundua kuna mtu anawaona. Mara moja wakatoweka, lakini wakasahau kitu cha thamani kubwa, kalamu yao ya dhahabu iliyong'aa kana kwamba imebeba siri za ulimwengu. Afrika akainama, akaichukua ile kalamu. Mwanzoni alidhani ni kalamu ya kawaida, ila uzuri wake ulimvutia kupita kiasi.
Kalamu yenye siri.
Siku chache baadaye, alipokuwa akichora kama kawaida, wino wake ukaisha. Ndipo akakumbuka ile kalamu aliyoiokota. Akitaka kuijaribu, akachora tunda la apple kwenye karatasi. Mara moja apple halisi likatokea juu ya meza. Afrika akashangaa, moyo wake ukapiga kwa nguvu. Akaamua kujaribu tena, akaichora kikombe cha maji. Ghafla kikombe kilijitokeza. Akaangalia kalamu ile, macho yake yakimetameta kwa hofu na furaha. Kalamu ile ilikuwa na nguvu ya kuleta kitu chochote alichokichora kuwa halisi. Akamuita rafiki yake ili kumshirikisha siri hiyo. Wakajaribu kuchora dhahabu, lakini rafiki yake hakumwamini. Kwa hasira akatupa karatasi dirishani. Dakika chache baadaye wakasikia kelele kutoka barabarani, mwanaume mmoja akipiga kelele kuwa amedondokewa na jiwe. Waliposogea waliona lililokuwa limedondoka si jiwe bali ni dhahabu safi. Hapo rafiki yake akaamini, lakini ndani ya nafsi ya Afrika kulianza kuzuka tamaa mpya: ninaweza kuwa tajiri kwa nguvu za kalamu hii.
Kutimia kwa ndoto.
Afrika akaanza kuchora magari, nyumba, pesa na kila kitu alichotamani. Kila alichokichora kilitokea. Kwa muda mfupi, maskini wa jana akawa tajiri wa leo. Alimiliki majumba makubwa, magari ya kifahari na fedha ambazo wengine walizihesabu tu kwenye ndoto. Lakini furaha yake haikudumu. Aligundua jambo la ajabu: kila kitu alichokichora kilionekana kuchukuliwa kutoka kwa mtu mwingine. Alipochora gari, jirani fulani alipoteza gari lake. Alipochora vito, familia fulani ilipoteza mali yao. Utajiri wake ulipanda, lakini kilio cha wengine kiliongezeka.
Tamaa na anguko.
Habari za utajiri wake wa ghafla zikawa gumzo. Tajiri mmoja mkali na mwenye choyo aliposikia siri ya Afrika, akaamua kwa nguvu na hila kumpora kalamu ile. Aliitumia vibaya zaidi, akichora kila kitu kwa tamaa ya haraka: miji, viwanda, pesa zisizo na mwisho. Polisi wakaanza kushuku, kwani mali ya tajiri huyo iliongezeka kwa kasi isiyoelezeka, huku wengine wakiangamia kwa upungufu. Jiji lote lilianza kuingia katika hali ya mateso, umasikini uliongezeka na utajiri ulishikiliwa na mikono michache.
Mwisho wa kalamu.
Siku moja, upepo mkali ulivuma na anga likajaa mwanga wa ajabu. Viumbe wale wa ulimwengu mwingine walirudi. Wakashuka katikati ya jiji, wakimtazama yule tajiri na kumwambia kwa sauti yenye nguvu, kalamu hii haikuwahi kuwa ya wanadamu. Nguvu zake hazikuumbwa kwa tamaa zenu bali kwa usawa wa ulimwengu. Mmevunja mpangilio na sasa tutairudisha. Walipochukua kalamu ile, ghafla kila kitu kilichokuwa kimechorwa kikatoweka.
Majumba yakapotea, magari yakayeyuka, pesa zikageuka kuwa majivu. Kila kitu kikarejea kama mwanzo. Tajiri aliyepora akabaki mikono mitupu, huku Afrika akijiona tena maskini kama zamani. Mafunzo. Afrika akakaa chini, moyo wake umejaa huzuni. Ndipo alitambua ukweli mkubwa: utajiri wa kweli si katika vitu vya haraka, bali katika jasho, kipaji na uhalisia. Kalamu ya maajabu ilimfundisha kuwa tamaa huleta maangamizi, lakini juhudi za kweli hubaki na thamani ya kudumu. Kuanzia siku ile, Afrika aliacha kutafuta utajiri wa haraka. Aliendelea kuchora, akitumia kipaji chake kuleta furaha kwa wengine. Na hata bila kalamu ya maajabu, michoro yake ikawa nuru na baraka kwa maisha ya wengi. Kama umefurahia hadithi hii, tafadhali subscribe, toa maoni yako na share ili marafiki zako pia wajifunze. Tuonane kwenye safari ijayo.